Mabango haya yaliyoshikwa mkononi ni ishara kuwa wakazi katika eneo hili la Jomvu Kuu wamechoshwa na uongozi wa mwakilishi wadi. Wanadai kuwa Shebe maarufu kama Mukono ameshindwa kutumikia afisi huku wakikosa kuona miradi ya maendeleo.
Asubuhi hii ya leo tumekuja hapa kumrecall MCA wetu Shebe Mukono. MCA Shebe Mukono tulimtuma, ama sisi wana Jomvu Kuu Ward tulimtuma atuwakilishe pale County Assembly. Tumechoka kwa sababu hajatuonyesha uongozi wote. Tumekuja siku ya leo ya asubuhi kumrecall aje mtaani tuchague mwakilishi mwingine. Kusema kweli uongozi mbaya wa Mukono, hatujaona kitu chochote maendeleo. Mtu akipiga kura huwa anatarajia uongozi uje ama maendeleo yaje mtaani ama yaje Jomvu. Huyu tangu alipoingia 2017 hadi wa leo hakuna maendeleo yote tumeyaona kwa huyo MCA Shebe Mukono. Lake yeye ni kupotea mtaani, haonekani mtaani. Tunaona hata maendeleo upande mwingine Mikindani Ward tuna maendeleo, feeder roads ziko pale, kuna maji yako pale, kuna barabara ziko pale, kuna vitu vingi ambao wana Mikindani Ward wanafurahia na ile vote yao walioicast pale 2017. Lakini Jomvu Kuu Ward hakuna.
Sababu za kumrecall MCA wetu wa Jomvu Kuu Ward, namba moja. Namba moja, Mukono has a case in court ya assault. Alipiga mwananchi ambaye ni ward manager wake katika ofisi yake, na huyu kijana amedhulumiwa, hajalipwa pesa zake. La pili, katika akaunti ya running office ya ward, katika akaunti ya running office ya ward, Mukono hana ofisi katika ward. Ili hali anachukua pesa kutoka kwa county government ya Mombasa ya matumizi ya kulipa ofisi na ya kuwa na wafanyikazi katika ofisi. Hiyo pesa yote huyo kijana anaweka mfukoni. Kwa hivyo tunasema kwamba Mukono is corrupt. Namba ya tatu, Mukono alifungua account ya kupokea pesa za kurun ofisi akamweka dadake kama one of the signatories. That is conflict of interest. Under corruption and ethics, huyu mtu hafai kabisa. La nne, kazi yake ni kununulia vijana mugoka na kupigana na vijana.
Zoezi la kumtoa mamlakani tayari limeanza kwa kuchukua sahihi za wakazi wa wadi ya Jomvu Kuu kulingana na katiba. Aidha, wamemtaka Gavana Joho kutoingilia siasa hizi za mashinani, kwani wao kama wakazi ndio wana haki ya kuchagua na kupewa maendeleo.
Hafai. Kitu Mukono hafai, barabara hatuna, maji hatuna, yeye ni kazi na kuharibu watoto, kuwanunulia mguka. Sasa Mukono tunokata tubaki na mguu.
Kwanza nilikuwa sina imani na huyu MCA wangu. Anakataa kututengenezea barabara, anakataa hata kutuchukua vijana sisi tukafanya kazi kwa vijana, haezi kutuchukua. Dada zetu wote hapo wanahangaika huku, hakuna biashara yote. Mtu akija akikwambia, anakwambia njoo pale maskani nije nikuchukulie ketepa.
Ni dhahiri shahiri kuwa wakazi hawa wa Jomvu Kuu wamechoshwa na uongozi mbaya wa mwakilishi wa wadi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, runinga Tawala, jina langu ni Hassan Twamimu.